Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Wakaguzi wa migodi midogo ya dhahabu wilayani Kahama mkoani Shinyanga wameshauriwa kuunda umoja wao ili kuweza kuwata viongozi watakaowawakilisha ngazi za juu kwa ajili ya kutetea maslahi yao badala ya kila mmoja kulalamika peke yake. Ushauri huo umetolewa na meneja wa madini mkoa wa kimadini wilayani Kahama, Joseph Kumburu, kwenye mafunzo ya usalama wa migodi ambaye ametolewa na shirika la Solidaridad kama anavyoeleza.
Mmeambiwa muunde timu, si ndio? Ndio. Katika hizo timu tutapata watu ambao wengine kama kuna mafunzo mahali tutakuwa tunawapeleka. Lakini tunaenda mbali sababu tumefanya kwenye huo mgodi, tunataka kuwe na mwenyekiti wa manini? Wa inspector. Kuna chief kila mgodi, si ndio? Lakini muwe na mtu huyo anayewawakilisha. Tukiwa na vikao vyetu kule juu tunasema hebu mtumeni mtu aje, si ndio? Ili na nyie muwe na nguvu, kwa sababu najua mna mambo yenu, mnalalamika sana kwa wenye leseni, mnashindwa kuyashughulikia kwa sababu ukifanya kidogo nafukuzwa hapo unaenda pale. Kwa hiyo mafunzo yameletwa kwanza kuwasaidia nyinyi, kuwakumbusha, sio kama hamjui, tunafahamu mnajua. Ikitokea ajali tunawatumia sana nyinyi, si ndio? Sababu mnajua vitu vingine vimeandikwa kwenye Kiingereza, hawana wanaletea Kiswahili ili muelewe, wale ambao wamesahau watakumbuka, si ndio? Lakini pamoja na kukumbuka, wewe utatusaidia maeneo mengine. Sasa hivi ikitokea ajali mahali, huwa tunachukua wakaguzi kutoka eneo jingine. Kwa sasa hivi tumepata sample, tunampigia tu chief, tumetoa watu hao, atalipwa posho kule, atafanya kazi yake, si ndio? Kama tunataka fundi tunachukua kwa chifu hapa, si ndio? Kwa wote waliofundishwa hapa majina yapo, si ndio? Tutawaandikia na barua kuonyesha kwamba mmeshiriki mafunzo yetu, si ndio hivyo? Kwa hiyo tutawaandikia mgodi kwamba fulani fulani umeshiriki mafunzo haya, kwa hiyo kuanzia sasa tunakutambua kama nani, ni mkaguzi kwenye eneo lako.
Kuhusu wamiliki wa migodi wanaokataa kupokea taarifa za kiusalama zinazotolewa na wakaguzi kwenye migodi yao, Kumburu anatoa maelekezo.
Lakini mtu akikataa, wewe ni mkaguzi, wala usibishane naye, andika. Si umekagua, si ndio? Wewe usibishane naye, hata kama ni mwenye duara ndio mwenye leseni, umekagua kuna shida, wewe akikufukuza njoo, tutashughulika naye, si ndio? Kwa sababu inawezekana unataka kuweka ukweli, mtu ana huyu bwana huyu mnoko. Wewe usiseme kitu, tupe kimya kimya, kaa pembeni. Unakuja kukagua, mkaguzi wa mwisho hapa nani? Yuko wapi? Mlete hapa. Kwa hiyo tunataka tuwalinde kwa staili ambayo itawasaidia na nyinyi.
Winifrida Kanwa ambaye ni meneja mradi kutoka shirika la Solidaridad hapa anafafanua kuhusu mafunzo wanayoyatoa kwa wakaguzi na mameneja wa migodi midogo ya dhahabu.
Aweze kuzingatia masuala ya usalama, ambapo ndio hili somo lililotuleta leo, masuala ya mazingira, afya, haki za binadamu, lakini pia tunawaleta wadau mbalimbali ulimwenguni kwenye mnyororo wa thamani wa uzalishaji wa dhahabu, kuanzia kwa mchimbaji mpaka mnunuzi wa kimataifa, ili kwamba waweze kutatua changamoto ambazo zipo kwa wachimbaji wadogo.
Naye mjumbe wa umoja wa wachimbaji wadogo Shirema anazungumzia umuhimu wa usalama migodini, huku baadhi ya wamiliki na wakaguzi wa migodi wakizungumzia mafunzo hayo.
Hakikisheni kwamba maduara yanachimbwa na watu vile vile waingie na vifaa bwana vinavyohusika kama kofia na viatu ambavyo vyenye kama hiyo mlivyovaa, kuepusha na mkono na matufe, sababu wenyewe tunawaamini sana na tunawategemea sana. Hii ndio rasilimali watu. Inawezekana hata mama Nakio hapo waga aingie huko maduarani, lakini taarifa ambazo zinazomfikia ni taarifa ambazo zinazosaidia tukae hapa na hata tupate uzalishaji wa madini ambayo tunayoyachimba.
Kulingana na shughuli zetu, kwa sababu ni shughuli ambazo tunafanya kazi katika mazingira ya uchimbaji. Kwa hiyo ni muhimu sana kama mgodi au kama taasisi ambayo inajishughulisha na uchimbaji kuwa na watu ambao ni wanaweledi katika masuala mazima ya uokoaji. Kwa hiyo ni swala la timu, ni swala muhimu na ni swala zuri, na sisi kama mameneja wa mgodi tutaliunga mkono 100% ili kuona kwamba yale yote ambayo tumefundishwa na timu inakamilika.
Tunashukuru sana kwa kutupa haya mafunzo. Tumetufundisha vizuri kwa kweli, tumeelewa na vijana wetu kwa ujumla wamepokea vizuri haya mafunzo. Tutazidi kuwaelezea hata wale ambao wakufika kwenye kikao cha leo.
Tumepokea mafundisho vizuri sana. Ni mafundisho ambayo yanatukumbusha wajibu wetu wa kazi kwamba tunatakiwa tufanye kazi salama kwa usalama, Kila mtu kwenye majukumu yake azingatie usalama zaidi kila eneo analolifanyia kazi.